Hakika nimeamini Zuwena kabadilika sana, tena sana, kwa sababu wiki sasa inapita hajaja kumuona mama, hata kumletea panado. Amebadilika sana Zuwena, saa hizi kabandika kope na nywele kati ya rangi. Zuwena wa jana si wa leo. Karibu bebi, hapa ndo nyumbani kwangu. Nyie mnashanga kipi? Huyu ndiye bwana wangu mpya. Kama hutaki pita hivi. Zuwena wifi yangu, unajua mpaka sasa hivi siamini macho yangu kama ndo wewe. Yaani umetia nywele rangi, umebadilika, umevaa vimini, yaani umebadilika kabisa Zuwena, kwa kweli siamini macho yangu. Wewe si ndo ulikuwa unanikataza hayo mambo? Wewe, embo nisikilize kwa makini. Zuwena unayemsimulia wewe ameshapita. Huyo Zuwena wa jana si wa leo. Sasa hivi sitaki unifuatilie kwenye mambo yangu, na nikiona unakuwa kihelehele sana na kufanya kitu kibaya hapa ndani. Alafu wewe naona kama unataka kunitoa pombe zangu kichwani. Unajua nimekunywa pombe za gharama, nimetumia pesa nyingi kununua hizi pombe. Kwa hiyo sitaki unichanganye kabisa ubongo. He, hakika Zuwena au washa moto sasa. Tena nitawasha moto kisawasawa. Baby, naomba unifuate. Sijui yule mzee kamtoa wapi mwenye kitambi kama furushi la magimbi. Mpemba, haya sio ya kucheka kakaangu, itabidi tuzidishe dua, tumuombee. Wiki sasa imepita, Zuwena hakuja kuniona. Hapo sasa ndo naamini kwamba amebadilika. Hakika amebadilika kweli Zuwena. Adamu mwanangu, na kuombea huko ulipo. Nilikuwa natamani urudi hata dakika mbili, umuone Zuwena wako alivyobadilika. Kweli Zuwena huyu anashindwa kuniletea mimi hata panado. Vipi shoga yangu, mbona sura imekukwajuka kama umelamba chuma cha leli? Kulikoni? Mwahije shoga yangu, mwenzako nina matatizo chungu mzima yananiandama. Na hivi unavyoona nimekuja hapa mguu wa kwako. Nimekuja uniazime 5,000 shoga yangu nikamnunulie mamangu dawa. He, hivi wewe umerogwa? Nyie wenzetu mna makampuni, mna majumba ya kifahari, mna magari, halafu unakuja kuomba pesa kwangu. Yaani nikuazime mimi 5,000. Hivi mbona kama unanitania Sabra? Shogangu, hayo magari na majumba ya kifahari unaosema sio ya kwangu, ni ya wifi yangu Zuwena. Na Zuwena sasa hivi amebadilika sana, hataki kutoa hata senti 5 kumsaidia mama. He, Zuwena yupi? Wewe unazungumzia Zuwena gani? Zuwena amebadilika lini? Wakati Zuwena yeye anaswali kila siku. Na Zuwena wewe ndo kakubadilisha. Kanipokonya mimi wakati ulikuwa shoga yangu, kila siku tunaenda kuruka majoka, tunaenda kwenye vigodoro. Saizi umenikimbia kwa sababu ya huyo huyo Zuwena. Saizi unaniambia kabadilika, kabadilika kivipi? Mwahija, ukimuona Zuwena sasa hivi huwezi kuamini kama ndio yeye. Zuwena kabadilika kabisa, yani kabadilika totally. Na nywele kabadilisha rangi, kazitia bridge, na makope kaweka makope ya kizungu, sijui kafanyeje, anavaa vimini, yani kabadilika kabisa, huwezi kuamini. Yule Zuwena ambaye alikuwa ana swali swala tano, aliyenitoa mimi kwenye giza akanipeleka kwenye mwanga, amebadilika sasa hivi. Swala hataki na hata kumsaidia mama pale nyumbani hataki. He, hata siamini mimi. Zuwena hadi nikutane naye live ndo niamini. Ndo hivyo shogangu, niazime basi hiyo 5,000 ili niende nikamsaidie mama. Kusema ukweli, pesa sasa hivi shogangu sina. Nina buku tu niliyotunzwa jana kwenye kigodoro. Labda nikupe hiyo hiyo. Kazi uliofanya bei gani kijana? Bosi, mzigo ulikuwa mzito sana huo. Nipe 5,000. Wewe, embu acha utani. 5,000 kwa mzigo gani uliobeba? Hili kabati lina kilo 2 tu, unataka 5,000? Acha uhuni kijana, mimi nakupa 3,000. Mama, nimezunguka we, nimepata 1,000 tu. Hii nitanunua sukari ili nikukorogee uji unywe. Sawa mwanangu Sabra, usijali, ipo siku utapata kingi. Iko kidogo ulichokipata, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa mama, nakushukuru sana kwa dua zako, na pia na mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe wepesi. Amina. Pole mamangu, ngoja niende nikakuandalie uji.
Kuna dada hapo mtaa wa pili anakunywa pombe balaa. Yaani jana kanywa pombe mpaka kiasi kwamba kuna mshikaji anambebabeba tu mgongoni kumpeleka nyumbani. Wa wapi huyo bana? Si hapa kwa kina nani huyu? Nani huyu binti huyu? Sabra, kwa kina Sabra. Kuna dada pale ni mlevi balaa. Yaani anakunywa pombe yule dada sijawahi kuona. Jana karudishwa hapa usiku usiku na mshikaji kambeba mgongoni. Yaani hajielewi. Huyo dawa yake moja, itabidi siku moja tumvizie akiwa amelewa ili tumuonyeshe cha mtema kuni. Na kujua vizuri wewe, si ndio kiboko ya walevi? Wanayatafuta wenyewe. Sasa wewe mtu unakunywaje pombe mpaka ujielewi? Yaani unabebwa na mtu mwingine? Hata mimi ndo nashangaa, itabidi tuwaashie moto hapa mtaani ili wapate funzo. Ni nani huyo ulikuwa unaongea naye hapo nje? Ni Sabra. Sabra kafata nini hapa? Yule si ana swali swala tano tena, hataki mambo ya vigodoro.
Bebi, huwezi amini, Sabra kawa ombaomba saizi. Amekuja hapa ananiomba 5,000, nikampa 1,000, ameondoka.
Ah we, siwezi kuamini. Sabra yule ambaye alikuwa ananiahidi mimi kunipa hadi milioni 30, saizi ikawa ombaomba.
Ndio hivyo James, zile pesa zote ambazo alikuwa anazimiliki huyo wifi yao baada ya kufa kaka yao yule Adamu amezichukua, na sasa hivi wanasema eti kabadilika, hataki kutoa hata senti 5.
Mbona maisha yao yatakuwa magumu sasa? Mama, nilipata pesa nikanunua dawa. Kwa hiyo hakikisha unakunywa uji wa kutosha ili nikupe dawa.
Nashukuru sana mwanangu, Mungu akubariki. Nitakunywa uji na nitakunywa hizo dawa ulizoniletea.
Asante sana mama. Vipi, Zuwena yuko wapi? Na leo pia hajarudi hapa nyumbani? Zuwena amerudi mama, yupo chumbani kwake, lakini amelewa mbwi, hata si wa kuongeleshwa.
Wewe ni nani asubuhi asubuhi chumbani kwangu?
Baby, sasa naona kama unajizima data kwa sababu jana umeniacha mwenye hapa nyumbani kwako.
Hivi wewe umevurugwa nini? Mimi na pesa zangu siwezi kutoka na mwanaume mwenye kitambi kama mtungi wa gesi.